Asante sana wanaukuu wa Mwaafrika na wengine wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Na utakumbuka pia, unajua Marekani bana, yani yeye hata uwe rafiki yake atakufuatilia. Kwa hiyo taarifa ambazo zinavuja kwamba Marekani anawafuatilia wenzake, Marekani wanaziita highly classified document. Hakuna cha classified document kwa sababu hakuna siri duniani. Yaani wao wanaziita highly classified document. Si taarifa za kijasusi za Pentagon zimevuja. Hakuna siri, mtafichaje? Nyie ficheni, lakini matokeo tunayaona. Kwa hiyo taarifa zimetoka dunia nzima, oh, taarifa za Pentagon zimevuja, taarifa za siri, oh, si highly classified document. Document gani? Matukio tunayaona. Ficheni, kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba sijajua Benson Mwakilembe na kina Santiago na ndugu yangu kule Mkurungwa kutoka Mwanza Mpemba. Mimi nafahamu tu kwamba nachofahamu mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza ni kwamba hakunaga siri kubwa duniani. Hakuna. Nafahamu kwamba siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa duniani. Naona sijaeleweka hapo. Nazungumzia, nipo bado nachambua taarifa za Marekani ambazo zimevuja eti kutoka Pentagon ambayo ni makao makuu ya kijasusi ya Marekani. Sio makao makuu ya nyie watu, maana watu wengine, oh, Pentagon ndo makao makuu ya ujasusi duniani. Ni makao makuu ya ujasusi wa Marekani, sio duniani. China na ya kwao, Urusi na ya kwao, Pakistan na ya kwao, MI65 section na ya kwao, CFCB ama KGB. Yale ni makao makuu ya ujasusi wa Pentagon, sio dunia. Duniani wapi? Dunia ipi? Dunia ipi hiyo mnaizungumzia? Sasa taarifa wanavujisha wao wenyewe, kwa sababu utaratibu wa FBI na wao wenyewe pia, kila baada kuna bwana mmoja nilikuwa nasikia na mimi eti kila baada ya miaka 50 FBI wanaachia taarifa ambazo zilikuwa za siri, wanaziachia hadharani. Ni kweli Marekani kila baada ya miaka, wanasema kila baada ya miaka 50 basi CIA zile classified documents, taarifa zao za siri wanaziachia dunia, dunia eti ifahamu. Tufahamu uchafu wao, tufahamu ushetani wao, tufahamu ujinga wao ambao hauna maana tena. Sasa mnakaa na taarifa miaka 50 alafu mnaziachia watu, dunia ifahamu. Sasa tunafahamu nini sasa? Tumeshafahamu, tunafahamu nini tena? Na ndio maana, na sio miaka 50, ni kila baada ya miaka 20 sasa hivi. Kila baada ya miaka 20 baadhi ya classified documents ama information, taarifa ama nyaraka za siri za Marekani huwa zinaachiwa. Na siku hizi sio kila baada ya miaka 20 tu, mahakazi ni wengi. CIA yenyewe imevamiwa ile. CIA tu yenyewe imevamiwa. Famasiala nini? Kwani CIA ni nani? Imevamiwa yenyewe. Wako majasusi ndani ya CIA wanafanya kazi, wanafanya kazi, wako wa China wa kutosha kule Marekani. Wako the enormous. Kama CIA wao wanatunza siri, mbona the enormous mpaka sasa hivi wameshindwa kuwakamata the enormous? Kwa mimi ninachofahamu ni kwamba siri kubwa duniani, naomba tusikizane hapa wanazengo. Mimi ninavyofahamu kwamba siri kubwa duniani ni kwamba hakunaga siri kubwa tena. Unaweza ukaichukua hiyo au kuachana nayo, lakini ifahamu ikae tu hivyo hivyo kwamba siri kubwa duniani ni kwamba hakunaga siri kubwa tena. Taarifa ambazo zimevujishwa na mtu anayefahamika kama Monica za Pentagon ambazo zimevujishiwa huko kwenye magame, kwenye website za magame game, na mtu anayejitambulisha kama Monica, lakini sio Monica in search. Manake aliyevujisha mpaka sasa hivi anatafutwa. Yaani Marekani wanamtafuta mtu ambaye kavujisha siri. Trump alikwambia tatizo kubwa la Marekani, adui mkubwa wa Marekani ni wa Marekani wenyewe. Na mimi niliwaambia mwaka jana kwamba atakayesababisha Marekani ianguke ni wa Marekani wenyewe. Labda pengine sio China, lakini Urusi huyo yuko hapo, Mchina yuko hapo. Niliwaambia mwaka jana Marekani bwana huyu hawezi saidia dunia. Mambo ni mengi mno. Afu mambo mengi yanayofanya Marekani nje ya Marekani sio mazuri.
Ni kutawala wengine, kunyonya wengine, kufadhili vita, kufadhili ugaidi, kupunguza idadi ya watu duniani, kuendekeza ushoga, mambo ya hovyo hovyo, yani wanafadhili, yani nje ya Marekani, Marekani nje ya Marekani anafadhili vitu vya kijinga jinga. Tunawapa hizi hela ziwasaidie kwenye mambo ya demokrasia. Jamani, sasa mnatupa hela zitusaidie kwenye nini? Hizi hela tunawapa ziwasaidie kwenye mambo ya demokrasia. Hii demokrasia tena? Yaani hela zitusaidie kwenye mambo ya demokrasia ili viongozi wetu ili waendelee kupachika vibaraka na wataka wao. Vibaraka kwa maslahi yao wao binafsi. Taarifa katika moja taarifa za siri ambazo zimevuja nasema kwamba eti Wagner walijaribu kutaka kununua silaha katika mataifa ya Umoja wa NATO. Wagner walijaribu, sio walijaribu, walijaribu taarifa za siri za Pentagon. Najaribu kukupa taarifa za siri za Pentagon ambazo zimevuja mwezi wa pili na mwezi wa tatu, ambazo zimevujishwa huko, na Marekani anapambana kumtafuta mvujishaji aliyevujisha siri, sio atampata wewe, sababu kama zimevuja ndani ya Pentagon, aliyevujisha nani ndani ya Pentagon kama sio wao wenyewe? Unamtafuta nani kama sio nyie wenyewe mmevujisha? Japo tunafahamu pia katika taarifa hizi pia kuna propaganda nyingi, kuna uongo mwingi. Dunia sasa hivi siamini sana, jiamini mwenyewe labda. Wewe mwenyewe pia usijiamini sana. Dunia sasa hivi usiamini sana, jiamini mwenyewe, lakini pia wewe mwenyewe pia usijiamini sana. Itakula kwako ukijiamini sana. Wagner kundi la mpela mpela, kundi la mpekeche mpekeche, wazee wafua vyuma hawa, kundi ambalo lilianzishwa mahususi mwaka 2014. Kwa taarifa nasema kwamba kundi hilo la Wagner lilianzishwa huko nchini Argentina, sababu Urusi hairuhusiwi kwa mtu binafsi kuanzisha ama kuunda kundi lolote lile. Kwa likaonekana likaanzishwa huko nchini Argentina. Pia taarifa hizi za kwamba kundi hili lilianzishwa Argentina pia hazina uhakika sana, ila tumeaminishwa hivyo. Kundi la Wagner, kazi kubwa ambayo limejipa kundi hili ni kulinda maslahi ya Urusi popote pale duniani, lakini pia kupigania pia dhuluma na ukandamizaji ambao unafanywa na baadhi ya mataifa ya michongo michongo ambao wamejipa cheo cha kwao ni miungu watu hapa duniani. Taarifa ambazo zimevuja zinasema kwamba Wagner walijaribu kununua silaha katika baadhi ya mataifa ya Umoja wa NATO. Sasa kwani wakinunua kuna ubaya gani? Yaani Marekani anashangaa kwamba eti Wagner walikuwa wanajiandaa, walikuwa wamejaribu kununua silaha kutoka katika baadhi ya mataifa ya Umoja wa NATO. Kwani wakinunua kuna shida gani? Huenda washanunua pia wanatumia vile vile. Sio kununua, Wagner wana silaha nyingi sana ambazo wameziteka. Wanazitumia silaha nyingi sana kutoka magharibi, wanazitumia Wagner ndani ya Ukraine. Simeenda mmepigwa, wameziteka huko. Pia vile vile mbona hawakusema kwa sababu taarifa pia zilizopo ambazo tulishazungumza hapa ni kwamba zinasema kwamba Wamarekani zaidi ya milioni 10 walijaribu kujirejista, kujiunga na kundi la Wagner wa Marekani. Hiyo sio taarifa kubwa kwao. Ila kubwa ni kwamba eti Wagner wanajaribu kununua silaha. Sio wanajaribu, huenda wameshanunua. Taarifa zingine ambazo zimevuja ni kwamba eti Serbia ameiuzia silaha Ukraine. Kumbuka Serbia ni mdau muhimu sana. Ni rafiki mkubwa sana wa Urusi Serbia. Tangia hapo miaka na miaka Serbia imekuwa na msimamo. Ndio taifa pekee huenda ambalo la Umoja wa Ulaya ama Ulaya Mashariki ambao hawajamwekea vikwazo Urusi ni Serbia. Taarifa kubwa sana. Taarifa kubwa sana. Lakini kwamba Serbia eti hizi taarifa ambazo zimevuja za siri ni kwamba eti Serbia yeye mwenyewe pia ameiuzia silaha Ukraine. Na pia vile vile katika taarifa hizi ambazo zimevuja eti ni kwamba Misri kama Misri alikuwa yuko mbioni kufanya biashara na Urusi, kumuuzia Urusi silaha vile vile. Kwa ni taarifa ambazo zimekuja ziko upande huku, ziko huku, ziko huku, Lakini zimevuja huko nchini Marekani na Pentagon. Ni classified information which was stored in America, within Pentagon. Ndio hizo ambazo zimevuja. Aliyevujisha hizi taarifa, hizi classified information ni nani kama sio wao wenyewe? Nadhani lengo kubwa ni kuivuruga tu dunia, yani kuvuruga tu. Kuna agenda itakuwa inafichwa hapa. There must be an agenda which is hidden. There must be an agenda. Sababu taarifa hizi ambazo zimevuja zinavuruga vuruga mambo. Mara Syria, mara nini nini nini. Uturuki ameiuzia, alikuwa na mpango wa kuiuzia silaha Urusi. Au Uturuki huenda akafanya biashara ya kuiuzia silaha Wagner. Ndio taarifa zilizopo. Lakini mpaka kuna ubaya gani? Cha msingi malengo yakamilike. Cha msingi malengo yatimie. Kwa taarifa hizi pia nimekuambia mwanzo, taarifa unaweza ukaziamini ama usiziamini. Hata wewe mwenyewe pia usijiamini sana, kwa sababu kujiamini sana pia ni hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo mambo yalivyo. Taarifa zimevuja, zina mambo mengi sana asili, ambapo tutaendelea kukuchambulia hapa hapa ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ili basi kuishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, chokochoko, mchokonoe pweza ya walimwengu hautayaweza. Niliwaambia siku moja kwamba ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo. Ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, sababu kumgeuza utamweza, wanasema. Lakini pia fahamu ya kwamba taarifa hizi zimeenda mbali zaidi, zimewavuruga Umoja wa Ulaya. Sababu katika taarifa hizi pia zinasema kwamba Marekani anazichunguza, anafuatilia, anayachunguza na kuyafuatilia mataifa ya Umoja wa Ulaya. Taarifa hizi pia zinasema kwamba Zelensky ama Ukraine hawezi kushinda vita katika vita ambavyo Zelensky anaenda kuanzisha tena mwezi wa 4 mwishoni au mwezi wa 5 na kuendelea, kwamba Zelensky hawezi kushinda. Umeona? Sasa huenda zina mambo, zina malengo mengi. Huenda zina malengo mengi, kuivuruga dunia, kuichanganya dunia, kumchanganya adui ama kuwahadaa vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Lakini pia taarifa hizi pia Urusi hawazipuuzi, wanazivalia njuga na kuzifanyia kazi ipasavyo. Wanazivalia njuga na kuzifanyia kazi ipasavyo. Dunia ya sasa usipuuze puuze mambo. Dunia ya sasa usipuuze puuze mambo. Kila kitu put into consideration. Chochote unachokisikia, unachokiona, put it into consideration. Wababe wa kivita na historia ya dunia, mimi nawashukuru sana. Mambo yapo bado ni magumu, mambo bado ni magumu. Huku tuliko sisi tuko ni amani amani kama mbinguni. Kipigo kitakatifu kinaendelea huko nchini Ukraine. Wagner bado wanafanya kazi kubwa sana ya kudhibiti mji wa Bakhmut. Bakhmut ni sehemu, tutakumbuka ni sehemu moja ambayo ni mfupa uliomshinda fisi, lakini Wagner ameumaliza. Operation Bakhmut ni moja ya operation ambayo imemwaga damu za watu wengi sana tangu vita vianze. Lakini mimi yangu ni hayo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Wale wote ambao wako tayari kupata kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu chao pia cha Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Binadamu, basi watapiga simu namba 0762 15 50 25. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombora na mabomu.